Nguvu. Kama imeandikwa ufalme wa Mungu wanaoteka ni wale wenye nguvu, manake ipo nguvu ambayo inatumika kumwita Bwana. Pasipo hiyo nguvu huwezi ukamwita Bwana na akakuitikia. Ndio maana kuna eneo anasema mtafuteni kwa bidii, maanake panahitajika nguvu. Sema amina. Mimi ninachofundisha nguvu ya kumwita Bwana. Yeremia hapa 33 hii 3 anasema niite nami nitakuitikia. Sasa kipengele cha kuita ndio tunataka hapo. Hapo ndipo nafundisha mimi nguvu ya kumwita Bwana. Leo nataka nikufundishe hiyo kwa njia ya maombi. Unajua, unapoingia kwenye maombi, kwa lugha nyepesi unaongea na Mungu wako au unapeleka jambo lako mbele za Mungu wako. Sasa unapopeleka jambo lako kwa Mungu wako, inatakiwa upeleke ukiwa na nguvu. Kuna mahali anasema leteni hoja zenye nguvu. Sema amen. Inatakiwa upeleke ukiwa na nini? Na nguvu. Kwa namna hiyo tukasema nguvu ya kumwita Bwana kwa njia ya maombi. Tunapoingia kuomba, kuna watu wanapokea mule mule kwa namna, kwa njia ya maombi. Lakini kuna watu wanatoka kapa hamna kitu. Lakini kila mtu ameomba, kila mtu ameomba. Unajiuliza kwa nini huyu ameomba amepokea, huyu ameomba hajapokea? Lakini maandiko yanasema kila aombaye atapokea. Kwa nini huyu amepokea na huyu hajapokea? Maana yake huyu ambaye hajapokea amekosa nguvu ya kumwita nani? Halo? Nazungumza nguvu ya kumwita Bwana kwa njia ya nini? Ya maombi. Yeremia anasema tu hapa, mwiteni Bwana. Ano, niiteni. Maandiko anasema hivi, niiteni. Yaani Bwana mwenyewe anatoa hiyo kwa kinywa cha Yeremia, niiteni nami Bwana nitawaitikia. Lakini ili Bwana aweze kutuitikia, hapa ndipo panahitaji nguvu ya kumwita Bwana kwa njia ya maombi. Namba moja, omba kwa kumaanisha. Nguvu ya kumwita Bwana kwa njia ya maombi ili Bwana huyo akutendee. Namba 1, omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Unapoomba kwa kumaanisha na Mungu akaona ile hali uliyokuwa nayo ya kujidhiri mbele zake, anasema wa huyu ndio wa kwanza wa kutendewa. Omba kwa kumaanisha. Ndio maana nawaambiaga achaneni na wanaoshangaa shangaa. Wewe mwenyewe una mahitaji yako, lakini ukimwangalia yule anayetembea na shangaa shangaa, huwezi kuvuna kitu. Utakuja kupata kitu, lakini utatoka hauna kitu. Kwa nini kwenye kipengele cha kuomba we hauombi kwa kumaanisha? Macho unapepesa kutazama waliokuja badala ya kujitazama wewe na Mungu wako. Yesu anasema nendeni mkawalilie watoto wenu na nyinyi wenyewe, baki jililieni ninyi, msinililie mimi. Mimi nimeshamaliza mwendo. Wenda kuna watu hapa wamemaliza mwendo. So ukianza kumtazama aliyemaliza mwendo, umekula kwako. Halo, umemaliza kazi, unapepesa kumwangalia huyu. Mahitaji yako ni tofauti na mahitaji ya huyo unayemwangalia. Hapa ndipo panahitaji nguvu ya kumwita Bwana. Tafuta eneo lako ambalo unajua kabisa hapa macho yangu yatamwelekea Bwana. Sio yanamwelekea mtu fulani, yanamwelekea Bwana. Tunahitaji tupate hiyo nguvu. Tusipopata hiyo nguvu, ndio maana hata tuko kwenye maombi tunakwazika tukiwa kwenye maombi. Yaani nini nasema? Kuna watu wao wanakwazika tukiwa kwenye kipengele cha kuomba. Hujaiona watu wanasema hao wanaomba sana muda mrefu. Sasa wewe una mambo. Yaani wewe una linalokusumbua. Tunaomba kwa muda mrefu au wanaomba kwa muda mrefu, acha waombe. Wewe ukiona umechoka nenda mdogo mdogo nyumbani kalale salama. Kuna watu ambao wanaona hapa bado nimemimina moyo lakini bado. Bado. Omba kwa kumaanisha. Rafiki yako tu ukimwomba kitu chochote kwa mizaha hakupi. Lakini ukiomba kwa kumaanisha anakupatia. Kwa sababu nini? Ameona namna ambavyo unamaanisha. Mungu wetu si zaidi. Manake hatutaki kumwendea kimizaha mizaha. Lazima tumuombe kwa kumaanisha. Yaani unatoka unasema hakika leo nimeomba kweli kweli. Unanielewa mwanangu? Yaani kabisa unaona huku ndani, huku ndani. Ulipoomba huku ndani unatoka una amani ya kutosha. Lakini watu wanakuja hapo wanaomba na wanatoka hawana amani. Hujakutana na Mungu.
Kuna maombi ukiomba kabisa unaona kama unaelea angani. Unaelea angani. Yaani unaona kabisa hauko hapa pamoja na hawa. Yaani unaona kabisa uko na malaika, unatembea, unaomba, unaongea na malaika. Yaani umuoni mwanadamu mwenzako si afanye kituko, afanye chochote, hauna time na yeye. Na kuombea kwa neema ya Mungu ufike hiyo level. Sema amina na ubarikiwe. Na hapo ndipo panahitaji nguvu. Na hiyo nguvu hainaga namna ya kujihurumia, sijui naumwa, sijui labda ni kichwa kina no, no. Mimina moyo wako kwa Bwana, kwa sababu namna ya kinachokutesa ukimimina moyo mbele za Mungu kitatoka chenyewe. Kwa sababu unayekutana naye hataki kukuona unateseka. Ndio maana sema nakuwazia mawazo yaliyo mema. Lakini unakiangalia kile kinachokutesa. Hapo ndipo pana shida. Ndio maana nikasema wangapi washaiomba maombi ya nguvu wakapata vichomi. Kama ulikaa unaangalia kile kinachokutesa, umeacha kumwangalia Bwana. Imeandikwa, likainuliwa joka la shaba, kila atazamaye joka la shaba atapona. Akiacha kutazama joka la shaba, akitazama vinyoka vinavyomng'ata chini, anakufa. Tunapoomba tuko vitani. Wewe unaomba upate, kuna watu wanasimama kukuzuia katika ulimwengu wa roho. Wanakuzuia kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa ukianza kuangalia wanaokuzuia kwa namna ya sindano, ya magonjwa, namna yote ile, ukiangalia wanaokuzuia maana yake unakufa. Kaza macho yako kwenye joka la shaba, ambayo joka la shaba leo hii ni Yesu Kristo. Muinulie Bwana haja zako. Komaa hapo, mwambie Bwana nakung'ang'ania wewe. Hawa wanaonichoma, wanaoning'ata, achana nao. Yaani wewe kung'utaga miguu ukiwa mawazo yako, macho yako umeinua kwa Bwana. Lakini mawazo unawaza hapa. Unaangalia hapo, huwezi kutoka. Ndio maana unaonaga wengine hata kuna namna tumekata maombi, yani kwenye kuna jambo fulani tumekata kuomba, ni kama tulikuwa tunaomba na tumekata ili tuingie ombi lingine. Yule mtu anaona mimi mbona bado ila kwanza sijatosheleza vizuri bado. Kwa nini tunafanya hivi? Kuna wale ambao wanaliliaga muda, kwa hiyo tunawalinda wanaolilia muda. Ibada zinaenda muda mrefu, kwa hiyo tunawalinda wale. Lakini kama tungeruhusu mtu angeomba hadi asubuhi, kuna kucha, kuna pambazuka, anaomba. Nini? Anatamani kukutana na Mungu wake, kwamba leo ni siku yangu ya kukutana na Bwana, wacha nimimine moyo wangu mbele za Bwana.